Imeelezwa kuwa usimamizi mbovu, kukosekana kwa uwezo wa kutekeleza mikakati iliyopo, utashi wa siasa na rasilimali fedha ili kuzitatua sera na miongozo ya kitaifa, kikanda na kimataifa imesababisha kukosekana kwa haki za wanawake katika nchi. Akizungumza wakati wa mkutano wa wadau wa ardhi uliohusu kampeni ya wanawake na ardhi, mshindi wa Mama Shujaa wa Chakula mwaka 2015, Eva Mageni amesema hata wanawake ambao wamekuwa wakijitokeza katika mikutano ya vijiji inayohusu mipango ya matumizi bora ya ardhi wamekuwa hawashiriki ipasavyo kutokana na mfumo dume.
Ndio maana unakuta katika vikao vingi vya ngazi ya kijiji wanaoenda ni wale wanawake ambao ni waoga, hawana uthubutu wa kuweza kuongea. So kama ambao wanaweza hawapo, wapo ila hawawataki. Wanawataka wale ambao hawawezi kuchangia kitu chochote au hawawezi kuuliza ama kuhoji. Kitu kingine nilikuwa naomba niongelee swala la upatikanaji wa hati miliki. Mimi kwa kweli katika sehemu ambayo niliko mpaka leo sijafanikiwa kupata hati miliki kwa sababu kuna ukiritimba mwingi. Ukienda kwenye, niko Vigwaza na Chalinze. Ukienda wanakwambia kwanza unatakiwa utoe 300,000, kamati ya halmashauri ya ardhi ya kijiji ikae kujadili kama kweli ile eneo ni lako. Ili hali wakati nimeenda kununua ile hati imesainiwa na mwenyekiti wa kijiji na mtendaji akiwepo. Sasa mnajadili kitu gani kwa hiyo 300,000? Baada ya hapo tena ndio waandike wao wakuandikie barua. Ukishakuandika barua uende kwenye mamlaka ya ardhi wao wahusika. Tena kule nako ulipe hela waje wafanye survey kwenye eneo lako ndio upate hati miliki. Hiyo ni nini?
Akitoa ushuhuda wa masuala ya ardhi na wanawake, Elisa Simioni kutoka Morogoro amesema alimiliki ardhi kupitia mfumo wa umiliki wa pamoja na aliyekuwa mumewe, lakini walipotengana ilimuia vigumu kupata umiliki.
Katika ugawanaji wetu katika lile eneo la kukatia hati miliki ya pamoja nikapewa mimi. Utata ukaja, yule hataki mimi nimiliki lile eneo ambao tulokatia umiliki wa pamoja, ikiwa vingine tulikuwa hatujakatia. Basi kaendaenda mimi nikafuata sheria, ukasema kwa vile hati unayo tumia. Kasema sawa. Nikaja 2014 nilikuja kuachana. Bahati nzuri wakasema ile hati unaweza kwa kupea pesa benki au kwenye mashirika. Nikasema hapana, mbona ni bora nijaribu, japo hii hati na umiliki wa watu wawili. Nikajaribu, nikaenda godauni moja Morogoro, Samvu, nikanunua ufuta nikapeleka pale, nikawa na shida ya hela jamani. Wakasema una vielelezo? Nikasema nina hati yangu ya nyumba. Akasema sawa, itabidi uilete. Basi nikaipeleka ile hati. Sasa kigezo kimekuja pale kwenye umiliki wa watu wawili, takiwa mume naye aridhie. Nilichofanya ujanja mimi kama mwanamke, ikabidi nikamtafuta mtu ambaye ninayemfahamu kama mwanaume, nikampigia simu nikamueleza na 1 2 3, naomba unisaidie. Akasema haina shida. Nilifika pale nikapiga simu, yule bwana akapokea, akasema ni kweli ni mke wangu, tunamiliki toka pamoja, haina shida, mpeni tu hiyo pesa.
Wadau wa masuala ya mazingira wamesema bado kuna changamoto nyingi zinazohitaji kutatuliwa.
Nimepata niseme ni furaha, faraja kidogo, lakini faraja yangu haijawa timilifu hata kidogo kwa jinsi ambavyo ulizungumzia. Kusema kweli, dada yetu hapa nimemuona yuko kwenye hati kubwa sana mbele yake, tofauti na ambavyo tumeona kweli hati yake, hati miliki yake ameweza kuitumia, ameweza kufanya nini, lakini yani simuoni ikiwa endelevu mbeleni tunavyoenda. Kwanza yani nafananisha kama amecheza mchezo wa bahati nasibu.
Naye meneja utetezi na ushawishi kutoka OXYFAM, Eluka Kibona amesema haki ya kupata kumiliki ardhi inapaswa kuheshimiwa kwa kuwa tafiti nyingi ulimwenguni Zinaonyesha kuwepo kwa tofauti kubwa ya umiliki wa ardhi kati ya wanawake na wanaume.
Kwamba serikali na yeye ichukue jukumu kusema itaifanyia kazi swala la utamaduni na mila, manake wao ndio watakuwa na nguvu na pia wana wigo mkubwa au wanaweza kufika au kukava sehemu nyingi kwa wakati mmoja, naweza kuwa na maamuzi yao yana mishiko kuliko yale ambayo tunafanya sisi kwa mikutano, mjadiliano, tunakutana, tunakaa siku mbili workshop, tunatoka, tunarudi tena. Kuna nguvu fulani ambayo serikali ikija nayo inakuwa ina shape zaidi. Tunafikiri kama asasi tunahitaji sasa kujaribu kushawishi serikali ichukue hili kama ni swala lao la kulifanyia kazi na kulitatua.